Sasa liko jambo jingine ambalo ningependa kulifafanua na mara nyingi linapata mtihani kueleweka. Ukisoma kanuni ya uchaguzi ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, ukurasa wa 52 pale B, inazungumzia makatazo ya vitendo fulani fulani wakati wa uchaguzi, na naomba mvizingatie. Nitasoma. Matendo haya yanazungumza mambo yaliyokatazwa na kulalamikiwa. Ukilifanya hili unakuwa mtuhumiwa. Kwa wale watuhumiwa wa vitendo ambavyo havihusiani na rushwa lakini bado vinakiuka kanuni za uchaguzi wa chama, hususan zile zinazokataza matumizi ya mabango. Mabango Kiingereza chake posters, mabango. Vipeperushi Kiingereza chake flyers. Sasa flyer au poster kwa maana ya bango au kipeperushi kinaweza kuwa pia cha mtandao. Umeshaanza kuona watu wanajibandika mtandaoni, ninatangaza nia, ninatangaza nia. Ndugu yangu, ile ni kosa. Kosa. Umeanza kampeni kabla ya wakati. Kule ni kujipitisha kimtandao kwa wanachama. Vipi yule ambaye hawezi kujipitisha kwa mtindo huo? Na chama chetu kinaamini katika haki na usawa wa binadamu. Kampeni chafu, vurugu za wapambe. Unajua wapambe ni matatizo sana wakati mwingine. Au wapiga debe, matusi na upotoshaji wa makusudi wa sifa za wagombea wengine wanaoshindana nao. Hawa wataadhibiwa na kamati ya siasa inayohusika kwa kuwakemea na kuwaonya mapema. Waache mara moja kufanya vitendo hivyo, na watuhumiwa hao watalazimika kutii amri iliyotolewa na kamati hiyo. Sasa kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawaonya muache mara moja kutumia mabango na vipeperushi kabla ya mchakato wa uchaguzi. Fomu zitaanza kuchukuliwa kesho. Wewe unajipiga mabango na vipeperushi mtandaoni, ni kinyume na taratibu tulizojiwekea. Chama chetu uimara wake, nidhamu ya chama na hasa nidhamu ya viongozi. Hili jambo la vipeperushi na mabango ya mtandaoni na wale ambao wameshachapa waache mara moja, na kamati za siasa katika eneo husika, kata, wilaya na mkoa, wawakemee na wanatakiwa kuacha mara moja. Ambao hawataacha basi tutaona namna nzuri ya kuwasaidia.